Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment ili upate notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu HARMONIZE na DIAMOND PLATNUMZ ni wanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia kama ambavyo tunafahamu Diamond ni meneja wa Wasafi. Kwa hiyo kabla HARMONIZE hajatoka WCB alikuwa yuko chini ya Diamond. Sasa baada ya HARMONIZE kutoka WCB ni mengi amefanya, lakini pia ameweza kutoa nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Uno, na hapo ndo bifu lilipoanza kuwa kubwa kati ya HARMONIZE na Diamond. Kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji, nipende kukufahamisha HARMONIZE alipotoa nyimbo yake mpya ya Uno alianza kwa kutoa audio kisha akamalizia video, na tumeweza kuona audio aliyoitoa HARMONIZE ya Uno iliweza kufanya vizuri kwa sababu wamefika viewers zaidi ya milioni 1, ndio akatoa video. Lakini pia video hiyo ya Uno ndani ya siku moja iliweza kufikishwa viewers zaidi ya milioni 1 na mpaka sasa ndo ambayo iko number 1 on trending. Sasa baada ya hapo Diamond na yeye akaja kutoa nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Baba Lao, na yeye pia alianza kwa kutoa audio, lakini audio hiyo haijafikisha viewers milioni 1, akatoa video na video hiyo pia bado haijafikisha viewers milioni 1. Kwa hiyo ikabaki kuwa namba 2 on trending ukitoa nyimbo ya HARMONIZE ambayo ni namba 1. Na hapa utata kwa mashabiki ndo ukazidi kuwa mkubwa, eti oh, Diamond ameshaanza kufulia baada ya HARMONIZE kutoka WCB, yaani nyimbo zake hazitrendi, watu hawaziangalii sana, sijui kwa nini. Na kupitia watu wake wa karibu kabisa wa Diamond wanasema kwa hili Diamond amezidisha bifu kwa HARMONIZE kwa sababu sasa hivi HARMONIZE ameonekana anafanya vizuri, na hata katika matamasha yake aliyokuwa anafanya ameonekana anajaza watu wengi sana na wengi wanamsapoti. Sasa kwa hili mpenzi mtazamaji, unasemaje? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili uweze kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.